Alright, ikiwa wewe ni mwanamtandao ama unachukua wakati wako mwingi sana kushinda pale mtandao kwa njia moja ama nyingine, bali bila shaka umeshapatana na hizi memes za Kasongo huku zikitawala pale mtandaoni. Sasa nakuletea habari kidogo kuhusiana na hii memes, lakini kabla ya hayo jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu. Memes za Kasongo zimekuwa zimeteka mtandaoni pale sana, hasa ukiingia TikTok, Twitter, YouTube. Bila shaka utapatana na katuni fulani ambayo wengi wanailinganisha na baadhi ya wanasiasa wakubwa wa humu nchini. Yani nikisema humu nchini namaanisha hapa nchini Kenya. Sasa mambo haya ama hizi memes zimeibua hisia fulani miongoni mwa Wakenya wengi, hasa wale ambao wanaoshinda mtandaoni. Wakenya wanauliza, je, serikali inajua yule ambaye anaandaa hii katuni ama amejulikana ama yuko hapa Kenya? Lakini maswali haya bila shaka yamekosa jibu kwa sababu tunazidi kuziona zikiendelea tu kutambaa, ilhali hatuoni labda visingizio ama labda hatua yoyote ya serikali kuzuia. Lakini za ndani zinasema kwamba kuna mmoja wa wawakilishaji wa serikali hivi majuzi amekuwa na interview, na alipoulizwa ni mtazamo upi ambao serikali iko nao kwa mwandaji ama waandaji wa hii cartoon ama hii cartoon ya Kasongo, alisema kwamba serikali huenda haina shida na waandaji ama mwandaji wa hizi memes, ila serikali labda huenda inamtafuta tu ili imweze kumadvise kutumia ujuzi wake kufanya mambo ambayo itakuwa na faida kwake binafsi na bila shaka faida kwa serikali. Lakini Wakenya wengi kulingana nao, hii tu ndio njia ya kipekee ya wao kutoa hisia zao kuhusiana na labda uongozi mbaya ama uongozi mzuri ama mambo ya kiuchumi kupitia katika mambo haya ya mtandao. Wakenya wengi wanaona kwamba hii ndio njia kamili ya kutoa mambo yao yaliyo moyoni ama kuonyesha serikali ama kuonyesha dunia chochote wanachokipitia. Tunazidi kufuatilia taarifa hizi, iwapo tutapata lingine geni basi tutazidi kukuletea. Usibanduke hapa kwenye Kenado Media, na iwapo huja subscribe itakuwa vyema usubscribe, ucomment na ulike pia. Na mwisho wa taarifa hizi, jina langu ni Ken.